Mungu wa miungu likaongoze hatua zetu kila mahali. Neno lako likatufanikishe na kutustawisha, e Bwana. Neno lako likatupe furaha, Mfalme wa falme, na amani. Neno lako likatukemee, likatuonye, likatufanye tuwe na adabu mbele za uso wako, e Bwana. Mungu mtakatifu, neno lako ni kila kitu kwetu Jehova. Katika jina la Yesu Kristo, mimi pamoja na wenzangu hawa wote tunajitiisha sasa chini ya mamlaka yako Roho Mtakatifu. Ninapolihubiri neno hili, e Bwana, maisha ya watu wako na miili yetu, e Bwana, iendelee kupokea uponyaji. Na ikiwa ziko mamlaka zote za giza, kwa jina la Yesu zitiishwe kwa mamlaka ya neno lako, e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kushukuru, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Yes, basi Jumapili hii ya leo Mungu amenipa somo lenye kichwa kinachosema nafasi ya akili katika kutenda mapenzi ya Mungu. Nafasi ya akili katika kutenda mapenzi ya Mungu. The place of mind in making or in doing God's will. How the mind is involved in assisting us doing God's will. Nafasi ya akili katika kutenda mapenzi ya Mungu. Na maandiko tunayoyasimamia ni kutoka kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 na mstari ule wa 19 mpaka wa 20. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 19 na wa 20, Biblia inasema, twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule muovu. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili. Nataka uone lile neno, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naomba ushirikiano wenu. Nasema haleluya. Amen. Unaposema nafasi ya akili katika kutenda mapenzi ya Mungu, tunamaanisha nini? Tuna maana umuhimu wa akili, namna akili inavyohusika katika kukusaidia wewe kumpendeza Mungu. Nafasi ya akili katika kutenda mapenzi ya Mungu, maana yake akili inahusika vipi, au namna akili inavyohusika kukupa wewe msukumo, kukuwezesha kumpendeza Mungu. Ndugu zangu, akili ni kiungo muhimu sana katika kukuwezesha wewe na mimi kuyatenda mapenzi ya Mungu. Ni kiungo muhimu, na ndiyo maana shetani akitaka usitende mapenzi ya Mungu katika ndoa yako, katika utumishi wako, katika maisha yako, kwanza atahakikisha anashika au anavuruga akili yako. Ataondoa ufahamu katika akili ili usijue cha kufanya, kwa sababu kazi mojawapo ya akili ni kukupa wewe ufahamu ili ujue cha kutenda. Kwenye akili kuna ufahamu, kwenye akili kuna mawazo, Kwenye akili kuna nia, kwenye akili kuna fikra. Kwa hiyo shetani akitaka kukupata wewe usitende mapenzi ya Mungu, lazima ashike akili zako. Na Mungu akitaka wewe utende mapenzi ya Mungu, lazima ashike akili zako. Na ndio maana nimekusomea hapa, anasema twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote yakaa katika yule mwovu. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili ya kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Kwa nini tumjue yeye aliye wa kweli? Ili tuweze kutenda mapenzi yake. Kwa hiyo mwana wa Mungu amekuja, ametupa akili kusudi tumjue yeye, ili tukishamjua yeye tuweze kutenda mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu anasema dunia yote iko chini ya muovu. Ni ngumu sana kutenda mapenzi ya Mungu kwa sababu dunia yote iko chini ya muovu. Kwa hiyo si kitu rahisi kutenda mapenzi ya Mungu kwenye ndoa yako. Sio kitu rahisi kutenda mapenzi ya Mungu kwenye usichana wako. Sio kitu rahisi kutenda mapenzi ya Mungu kwenye uvulana wako. Isipokuwa Mungu amekupa akili ya kumjua yeye. Kwa hiyo unapomjua unakwenda step ya kutenda mapenzi yake. Hauna akili, hauwezi kumjua Mungu. Haujamjua Mungu, hauwezi kutenda mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Yesu aliona kabisa, kwa mujibu wa mistari hii, aliona kabisa kwamba sisi hatuna akili. Ndiyo maana tumeshindwa kutenda mapenzi yake. Biblia inasema kwa sababu hiyo akaja, mwana wa Mungu akaja. Alikuja kufanya nini? Kutupa akili. Akili ya nini? Akili ya kutufanya tumjue. Tukishamjua tutende mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Maana unajua kumjua Mungu ni kufanya mapenzi yake. Huwezi ukasema unamjua Mungu alafu ufanye mapenzi ya Mungu. Wewe utakuwa humjui Mungu. Kwa hiyo ili umjue Mungu unahitaji kuwa na akili. Kwa hiyo Yesu amekuja, anasema akatupa akili. Kwa nini alitupa akili? Ili tumjue yeye. Kwa nini tumjue? Ili tuweze kutenda mapenzi ya Mungu. Maana yake huwezi kutenda mapenzi ya Mungu kama humjui Mungu, na huwezi kumjua Mungu kama huna akili, na huwezi kuwa na akili kama Yesu hajakupa akili. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ukiona hutendi mapenzi ya Mungu, ujue wewe humjui Mungu. Sawa sawa. Na kama humjui Mungu, maana yake wewe huna nini? Jamani, naomba ushirikiano wenu. Nasema hivi, ukiona mtu hatendi mapenzi ya Mungu kwenye ndoa yake, kwenye utumishi wake, kwenye usichana wake, unamwangalia hivi hatendi mapenzi ya Mungu, ujue huyo hamjui nani? Hamjui Mungu, si ndio? Na kama hamjui Mungu, maana yake yeye hana nini? Nataka kwa sauti jamani. Kama hamjui Mungu, yeye hana nini? Na kwa sababu hana akili, inaonyesha mahusiano yake na Yesu sio mazuri, kwa sababu Yesu alikuja ili kutupa akili. Bwana asifiwe sana. Nibadilishe tena swali hili niliweke vizuri tena kidogo. Ukiona wewe hapo wewe hutendi mapenzi ya Mungu, ujue wewe huna nini? Kabisa. Yaani hiyo ichukue hivyo hivyo ulivyo, haina chenga, haina chochote. Ukishajiona tu kwamba hutendi mapenzi ya Mungu mahali alipokuweka Mungu, kwenye utumishi wako, nyumbani kwako, sijui kule kazini, unapwaya kwenye kutenda mapenzi ya Mungu, wewe hamnazo. Biblia ndio inasema hamnazo. Ndio maana unasikia hata wakina mama, unajua wakati mwingine ndio wakorofi korofi. Unaambia wewe mtoto, wewe una akili wewe una akili. Hivi hizo akili ni zako. Maana yake nawaambia nini? Hujatenda mapenzi niliyotaka utende, ndio maana wewe huna akili. Kwa hiyo na kwenye mtazamo wa kimungu uko hivyo hivyo. Tunakuangalia hapa kanisani, Unamwangalia mtu anavyoenenda, anafanya nini, unacheki unasema hilo halina nini hilo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuko sawa sawa. Semina yetu ndio imeanza hivyo. Ndio imeanza hivyo. Leo siku ya kwanza, kesho tunaendelea siku ya pili. Usikose, kwa sababu Mungu atakutoa mahali pagumu sana na atakupeleka mahali pazuri. Mahali pazuri, hutabaki vile ulivyo kabisa. Sasa ukiangalia kwenye kitabu cha ukiangalia kile kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 45, Biblia inasema Yesu alikuwa amewakuta vijana wale wanatembea katika kijiji kile cha Emau. Lakini wale vijana hawakumfahamu kwamba Yesu ndiye Yesu. Kwa hiyo wakawa wanazungumza, wanakwenda wanakwenda mpaka wakafika mahali Yesu akataka kama kupitiliza hivi. Wao wakamwambia, Bwana karibu, upumzike hapa na nini na nini, umeona? Lakini mpaka wakati huo akili zao zilikuwa zimefungwa. Zimefungwa. Lakini walipoweka chakula namna hii, mkate, Yesu alipomega namna hii, Biblia inasema Yesu aliwafunulia akili zao wapate kufanya nini? Ule mstari wa 31 ndipo anasema kwamba Yesu akawa alipomega mkate, macho yao yakafumbuka. Macho yao yakafumbuka. Sawa sawa, wakamuona Yesu wakamtambua. Lakini kwanza walikuwa hawakumtambua. Kwa nini? Kwa sababu akili zao zilikuwa zimefungwa namna hii. Unajua, kumtambua mtu kuna mahusiano kati ya macho na akili. Tuko sawa sawa? Mstari wa 31 na wa 45. Naanza kukuelezea mstari wa 31, Luka sura ya 24. Anasema macho yao yakafumbuliwa, ndipo wakamtambua Yesu. Kwa nini? Walikuwa naye lakini hawakumtambua. Japo walikuwa wanamuona hivi, lakini walikuwa hawakumtambua. Mpaka Yesu alipomega mkate, macho yao yakafumbuka namna hii. Maana yake akili zao zikawarejea, kukawa na connection kati ya macho na akili zao, ndipo wakamtambua. Niliwahi kuambia hapa siku moja nikiwa mchungaji mahali fulani, nilikuwa nimeketi nje ya baraza namna hii na nimevaa ofisini, nimevaa t-shirt yangu na jeans, nimekaa pale nje. Sasa watu unajua wamezoea kwanza kuona wachungaji ni mababu mababu, wazee wazee, alafu wachungaji wanapiga suti suti na nini. Sasa mimi nimevaa tu t-shirt na jeans nikakaa pale kama mchungaji. Akaja mama mmoja anambia, mwanangu habari nzuri, naomba kumuona mchungaji. Nikamuuliza, mama una shida gani? Sasa, au watoto wa siku hizi bwana, nimekwambia nahitaji kumuona mchungaji. Wewe unaniuliza mchungaji mchungaji. Mimi nataka kumuona mchungaji. Unajua ameniona lakini ameshindwa kunitambua. Akili yake haijaungana na macho yake kujua kwamba huyu ninayeongea naye ndiye mchungaji. Nikamwambia mama njoo. Akaingia ofisini, nikazunguka kwenye meza, nikakaa kwenye kiti changu, nikamwambia karibu sana, mimi ndio mchungaji wa mahali hapa. Akili zake zikamjia, oh, mwanangu samahani. Mwana nikamwambia hakuna shida, hakuna shida. Hakuna tatizo. Sasa akili zake zikaungana na macho yake, akanitambua kwamba mimi ni mchungaji. Lakini ukiangalia mstari wa 45 anasema Yesu akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Kwa nini awafunulie? Kwa sababu akili zao zilikuwa zimefungwa. Na akili zikifungwa, maana yake huwezi kuelewa mambo kwa vile unavyotakiwa kuelewa. Akili zikifungwa, huwezi kuyatenda mapenzi ya Mungu kwa sababu zimefungwa. Sasa nikawa nafikiri sana, hawa watu hawakuwa wamemtambua Yesu kwa sababu akili zao zilikuwa zimefungwa. Maana yake wangeweza hata kumtukana Yesu. Maana yake wangeweza hata kumfanyia kitu kibaya kwa sababu hawakumtambua. Unajua, haiwezekani umtambue mke wako katika level ambayo Mungu anataka umtambue, alafu umfanyie mabaya.
Alafu umtukane tukane kama mtoto mdogo, alafu umfanye kama unavyotaka wewe. Haiwezekani. Unafanya hivyo kwa sababu wewe huna akili. Umeona? Kwa sababu ungekuwa na akili, akili ingekupa kumtambua mkeo. Glory be to God. Unamkosea adabu mume wako ni kwa sababu unamuona kwa jinsi ya nje vile unavyomuona, lakini akili yako imeshindwa kumtambua katika ile namna ambayo Mungu anataka umtambue mumeo. Ndio maana unaweza ukamtupia maneno unayoweza kumtupia, ndio maana unaweza ukamfanya vile unavyotaka kufanya. Shida ni nini? Hauna akili. Kwa sababu ungekuwa na akili, akili ingekupa kutambua, na akili ingekupa kutambua, ungeweza kutenda mapenzi ya Mungu katika kumhudumia mume wako, katika kumhudumia mke wako, katika mahusiano na watoto wako, ungeweza kuyafanya hayo. Glory be to God. Lakini ukiona unafanya kinyume na mapenzi ya Mungu kwa mke wako, ujue wewe huna nini. Ukiona unafanya kinyume na jirani yako, ujue wewe una nini. Ukiona hutimizi mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, hata kama hutaki kusema, ujue wewe una nini. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Kwa hiyo akili inakupa kumtambua jirani yako kwamba huyu ni mtu aliyeumbwa na Mungu kama mimi. Huyu ana sura ya mfano wa Mungu. Nahitaji kumheshimu, nahitaji kuzungumza naye vizuri, nahitaji kumsamehe, nahitaji kumhurumia, nahitaji kumvumilia, nahitaji kuishi naye kwa upendo na adabu. Hiyo ndio nini? Hiyo ndio akili. Ukiona hiyo hauna hiyo, hatari sana. Hutaweza kukaa na mtu. Akili inakupa kumtambua mchungaji wako na kumpa heshima inayostahili. Akili inakupa kumtambua rafiki yako na kumtreat vile ambavyo Mungu anataka, kwa sababu akili inakupeleka kumjua Mungu. Ukishamjua Mungu, inakupeleka kuyatenda mapenzi ya Mungu kwenye ofisi yako, kwenye kazi yako, mahali pengine popote. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo matendo unayoyatenda kwa jirani yako, mumeo, mchungaji wako, Wakristo wako, ndiyo yatatudhihirishia kwamba unazo au hamnazo, kwamba unamjua Mungu au haumjui Mungu. Kwa hiyo suala la kutomtambua Yesu na kutoelewa maandiko lilikuwa ni tatizo la akili. Au mabwana, tatizo la akili. Macho walikuwa nayo, walimuona. Midomo walikuwa nayo, waliongea naye. Lakini shida ni nini? Akili. Nafasi ya akili katika kukuwezesha wewe na mimi kuyatenda mapenzi ya Mungu. Akili zao zilifungwa. Mungu katika jina la Yesu Kristo akazifungue akili zako ili upate kumjua Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Nyosha mkono wako juu namna hii. Sema katika jina la Yesu, nazifungua akili zangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Akili zangu funguka, akili zangu funguka, nimjue Mungu aliye hai, niweze kutenda mapenzi yake katika jina la Yesu. Amen. Yes. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Labda nikupe mfano kidogo kwenye Timotheo wa pili. Kwenye Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya pili na mstari ule wa 24 mpaka ule wa 26. Waraka wa pili wa Timotheo sura ya pili mstari wa 24 mpaka wa 26. Anasema, tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole Wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao. Nataka uliangalie lile neno, wapate tena fahamu zao, na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo anamwambia Timotheo kwamba Bwana, mtumishi wa Mungu imempasa awe mpole, mwenye kuwaonya watu kwa uvumilivu na kwa ustahimilivu, wale watu wanaoshindana na yeye. Maana yake kulikuwa na watu ndani ya kanisa wanaoshindana na kupingana na Timotheo kama mchungaji. Kama mchungaji. Lakini kwa nini walikuwa wanashindana na Timotheo? Kwa nini walikuwa wanapingana na Timotheo? Biblia inasema hawa watu walitegwa na shetani, walitegwa na shetani. Alafu shetani akawachukua mateka akili zao, akawachukua mateka ili wafanye mapenzi yake shetani. Mapenzi yake shetani. Ndio maana anasema kwamba uwahudumie kwa upole ili kwamba wapate tena fahamu zao. Fahamu zao zirejee. Zilikwenda wapi? Zilitegwa na shetani, zikatekwa nyara. Matokeo yake matendo wanayoyatenda sio kwa ridhaa yao. Kwa nini? Kwa sababu akili zao zimekwisha kutekwa nyara. Bwana asifiwe sana. Napenda Biblia ya Kiingereza anasema namna hii, ule mstari wa 26. Hebu nisikilize kwa makini, kwenye English version. Anasema, and that they may recover themselves out of the snare of the devil, who are taken captive by him at his will. Who are taken captive by him at his will. Kwa hiyo anachosema hapa ni kwamba shetani aliwawekea mtego kwenye akili zao, alafu zile akili zikanasa. Ziliponasa akawachukua mateka. Mateka maana yake kitu kilichotekwa nyara, maana yake kimechukuliwa kwa nguvu. Kwa hiyo akili zako au akili za huyo mtu zikachukuliwa kwa nguvu na shetani. Kwa kusudi gani? Ili azitumie zile akili kumfanya atende mapenzi ya shetani na sio ya Mungu. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Na ndio maana hao mabwana wakaanza kumpinga mchungaji wao, wanaanza kusema vibaya dhidi ya mchungaji wao. Paulo anasema wewe wapeleke kwa upole hao, kwa sababu akili zao zimekwisha kuwekewa mtego, wamenasa, zimekwisha kutekwa nyara. Kwa hiyo wanatumikishwa, sio wao, kwa sababu adui amewateka nyara. They are captive of the devil, ili waweze kufanya mapenzi ya shetani. Shetani hawezi, wewe huwezi ukatenda mapenzi ya shetani mpaka shetani ameteka nyara akili zako akazitumia kwa nguvu. Ndio maana ukiona mtu amekasirika, ujue tayari ameshafanya nini huyo? Ametekwa nyara. Kwa sababu wewe angalia hapa tulipo jamani, si tuko sawa hapa, si ndio? Tuko sawa, si ndio? Mtu akikasirika anaonekanaga kama hivyo unavyoonekana wewe. Kwanza anafanya nini? Ana change kwanza, upepo unajaa hivi, alafu sura linaumuka namna hii, sura linaumuka namna hii, linaumuka hivi. Ukiliangalia hivi unajua huyo kashatekwa nyara tayari. Maana pale alipo sio yeye. Kuna lidude limeshamshika namna hii, linamwambia sasa haya, sasa haya, linamsukuma, haya, tamka hayo maneno, tamka hayo maneno, linaanza sasa fya fya fya, haya, rusha ngumi na rusha, kwa sababu ameshatekwa nyara, sio yeye. Ameingia kwenye mtego, akili yake akanasa, alafu ametekwa nyara. Maana yake anatumikishwa kwa nguvu. Ukitaka kuamini katika hali hii tulionayo, hii hali tulionayo hapa, si kila mtu anacheka hapa. Hapa maana yake uko huru. Mwambie jirani yako uko huru. Hakuna mtu amekukamata hapa, hapa uko huru. Lakini ukiona ghafla ghafla usha change namna hii, ukiangalia unajua he he he, Kashanasa. Mwambie jirani yako umeshanasa. Kashanasa, eh? Kwa hiyo ameshatekwa nyara, anasukumwa tu namna hiyo. Kama ni kwenye ndoa utasikia tuachane leo, haiwezekani. Unaangalia, mbona siku zote yazungumzi maneno haya? Kashatekwa nyara, sio yeye, akili sio ya kwake. Ndio maana nasema, Paulo anasema wachukulie hao watu kwa upole, waonye kwa upole, ili ikiwezekana fahamu zao ziwarejee, zile zilizotekwa nyara, zilizoshikwa kwenye mtego ziwarejee, ili waweze kutenda mapenzi ya Mungu. Lakini hapo walipo hawawezi kutenda mapenzi ya Mungu, manake wako chini ya utawala wa mtu mwingine. Siji kanisani, si kanisani, mchungaji kanikwaza sana. Ujue kashafanya nini huyo? Nawapenda sana. Siji kanisani, simbi kwaya, ujue kashafanya nini huyo? Sio akili yake, sio akili yake. Kuna lidude tayari limeshateka akili yake, unajua imeshateka. Kwa hiyo linamwambia okay, onyesha kiburi, okay, fanya hivi, okay. Sio yeye, anasema muhurumieni tu maskini ya Mungu mpaka fahamu zake zitakapomrejea. Kama hazijarejea, tabia siji. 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 Vipi? Siji. Wewe bwana namna gani? Siji. Kweli. Unajua kuna lidude limeshafanya nini? Limemteka nyara. Piga hilo lidude katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Vunja kabisa. Mtu wa Mungu hayuko hivyo. Mtu aliye huru hayuko hivyo. Mtu aliye huru anakuja anasema, baba mchungaji, neno lako moja tu liliniumiza baba. Mwanangu sikujua. Bwana akupe uponyaji mwanangu katika jina la Yesu. Unasonga mbele. Glory be to God. Glory be to God. Hallelujah. Labda nikupe mifano kidogo utaelewa. Shetani hutumia sana hasira. Wenye hasira leo watakoma. Na kama kuna pepo la hasira leo ndio mwisho. Tunaligaragaza na kuhakikisha tunalivunja kabisa. Glory be to God. Shetani hutumia hasira sana kufunika akili yako. Maana wale watu wa Emau akili zao zilikuwa zimefunikwa namna hii. Zimefunikwa. Hawakuweza kumtambua Yesu. Hawakuweza kumjua Yesu. Kwa hiyo hawakuweza kutenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo shetani huwa anafunika akili zetu. Na moja kati ya kitu anachotumia kufunika nacho ni hasira. Ndio maana kwenye Zaburi ya 37 mstari wa 8 anasema hivi: ukomeshe hasira, uache ghadhabu. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu. Usikasirike, kwa sababu mwisho wake ni kutenda mabaya. Maanake mwisho wake sio kutenda mapenzi ya Mungu, ni kutenda mabaya. Kwa hiyo shetani akitaka utende mabaya, anaachilia liroho la hasira. Kwa hiyo utakasirika, utajaa ghadhabu, na mwisho wake utagombana na mtu, na mwisho wake utaachana na mumeo, na mwisho wake utazira kuja kanisani, na mwisho wake utaacha huduma, kwa sababu hasira mwisho wake ni kutenda mabaya, kwa sababu hasira inafunika akili yako. Ikifunika akili yako unakosa kumjua Mungu. Unapokosa kumjua Mungu unakosa kuyajua mapenzi yake. Usipoyajua mapenzi yake huwezi kuyatenda, huwezi kuyatenda. Ndio maana muangalie mtu yote mwenye hasira, hatendi mapenzi ya Mungu, hatendi, kwa sababu mwisho wa hasira ni kutenda mabaya. Ndio maana Yakobo anasema sura ya kwanza mstari wa 20 anasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Yaani hasira ya mwanadamu siku zote inakupeleka kwenye kutenda mambo ya kishetani. Kwa hiyo haitendi haki ya Mungu. Kwenye ndoa yako, kwenye utumishi wako, kwenye maisha yako, hasira itakupeleka mahali pakuto kutenda haki ya Mungu. Anaposema haki ya Mungu, maana yake ni mapenzi ya Mungu. Na ndio maana Mhubiri sura ya 7 mstari wa 8 mstari wa 9 anasema hasira hukaa kifuani kwa mpumbavu. Nilikuwa na tafakari sana hapo, kwa sababu unajua mpumbavu, mtu mpumbavu kibiblia ni mtu ambaye anasema kwamba hakuna Mungu. Hakuna Mungu. Biblia inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Na unajua unaweza ukasema kwamba hakuna Mungu kwa namna mbili. Moja, kwa maneno yako; mbili, kwa matendo yako. Matendo yako yanaweza kudhihirisha kwamba wewe unasema kwamba huna Mungu hata kama hutamki, lakini matendo tu yanaonyesha kwamba wewe humheshimu Mungu, humtambui Mungu. Kwa sababu hiyo ni kama vile unasema hakuna Mungu. Lakini pili, maneno yako yanaweza kudhihirisha kwamba wewe moyoni mwako hakuna Mungu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo huyu mtu anaposema hakuna Mungu anakosa akili. Akikosa akili anakwenda kufanya mambo maovu. Soma tu Zaburi ile ya 14 mstari wa kwanza. Anakwenda kufanya mambo maovu. Na ndio maana hasira huwa haikai kwa mwenye hekima hata siku moja, kwa sababu mwenye hekima, hekima inamuelekeza kuyatenda mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo shetani anajua hasira haiwezi kukaa kwa mtu mwenye hekima, maana haiwezi kuzaa matunda. Kwa hiyo ili izae matunda, anaipeleka kifuani kwa mpumbavu. Anaipeleka kifuani kwa mpumbavu, kwa sababu anajua mpumbavu hana akili ya kujua kwamba haya sio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hasira inapokuja atalipuka na ataleta maangamizo, atafanya mambo ya hovyo kwenye familia, mambo ya hovyo kwenye kanisa, kwa sababu yeye ni mpumbavu, hana akili. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo jiulize kwenye nafsi yako, wewe ni mpumbavu au ni mwenye hekima? Mwenye hekima hasira haiwezi kukaa, kwa sababu siku zote hekima inamwelekeza usifanye hivyo, usiseme namna hiyo, usitende hivyo, hayo sio mapenzi ya Mungu. Hekima, hekima. Lakini upumbavu unafunika akili. Ikifunika akili, kumjua Mungu kunapotea. Kumjua Mungu kukipotea, unabaki upumbavu tu, mapenzi ya Mungu hayapo. Tunakataa roho ya upumbavu katika jina la Yesu. Sasa unaweza ukaniambia, mchungaji, akili ni nini? Unazungumza akili kwamba Mungu akitaka niyatende mapenzi yake anataka akili yangu, na shetani anataka akili. Maana yake nini? Kesho na kuendelea nitakupa aina tofauti tofauti za akili. Aina tofauti za akili. Lakini akili kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu TUKI inasema hivi, ina maana mbili. Akili ina maana mbili. Ya kwanza, neno akili, maana ya kwanza ni uwezo wa kuelewa na kujifunza mambo. Hiyo ni akili. Uwezo wa kuelewa na kujifunza mambo. Ukiona unaeleweshwa na uelewi, ukiona unajifunza na haufunziki, wewe huna nini? Ni kitu cha kawaida tu, kitu cha kawaida tu. Kitu cha kawaida. Unaeleweshwa we, unaeleweshwa we, unaeleweshwa we, uelewi. Unafundishwa we, unafundishwa we, uelewi. Yaani hiyo ni dalili kwamba we huna akili. Kwa hiyo ungeanza mapema kumwambia Bwana, ninaomba unipe akili. Naomba unipe akili. Ninaomba unipe akili. Kwa sababu akili tunapewa na Bwana mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Maana ya pili ya neno akili ni uwezo wa kufikiri. Ningekuwa mimi ningepigia neno mstari neno hilo kufikiri. Uwezo wa kufikiri na kuamua. Hayo maneno mawili. Akili maana yake ni uwezo wa kufikiri na kuamua kwa busara. Maneno hayo matatu. Kufikiri, kuamua kwa busara. Sio tu kuamua. Akili maana yake ni uwezo wa kufikiri na Na kuamua kwa busara. Unaweza ukafikiri na usiamue kwa busara. Kama huna uwezo wa kufikiri, maanake we huna akili. Kama huna uwezo wa kuamua kwa busara, unaweza ukaamua, lakini kama si kwa busara, hiyo ni dalili ya kwamba wewe huna akili, kwa sababu maamuzi yako sio ya busara. Bwana asifiwe sana. Sasa ili uamue kwa busara, lazima uwe na akili ya kukufikirisha kwa busara. Kama hufikiri kwa busara, maana yake hutaamua kwa busara. Na ndio maana shetani huwa anakimbilia kwenye akili ili usifikiri kwa utulivu, usifikiri kwa busara, ili maamuzi yako yawe yasiyo na busara. Kwa hiyo akili inahusika sana na kufikiri na kufanya maamuzi kwa busara. Ndio maana unapokuwa umekasirika, saa ile fikra zako zinakuwa hazina utulivu. Kwa hiyo hata kufikiri kwako kunakuwa hakuna busara, na ndio maana hata maamuzi yako yanakuwa hayana busara. Ndio maana ukishakuja kukaa, hasira zimepoa, unaanza kujuta, hivi kwa nini nilimwambia lile neno? Kwa nini? Unaanza kurudi maskini ya Mungu na aibu kibao kwamba nisamee tu, nilisema vile ni hasira. Maana yake anachosema nini? Nisamee kwa sababu nilikuwa sina akili kwa wakati ule, sikuwa na akili, ndio maana sikufikiri vizuri, ndio maana sikutenda kwa busara. Ndio maana nataka niwaambie watoto wangu, tujifunze kuto kukurupuka. Mwambie jirani yako usikurupuke. Hata kama unajua mtu amekutendea baya, mtu kakuumiza, mtu kakuonea, usikurupuke, usikurupuke. Kwanza tafuta akili, mwambie Bwana nimeumizwa, Bwana nimeambiwa maneno mabaya, Bwana nimetendewa. Kabla sijaongea, kabla sijawaza, kabla sijafanya, naomba unipe akili, naomba unipe akili. Maana yake unipe uwezo wa kufikiri na kufanya maamuzi kwa busara. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja. Usipoelewa hii shule basi tena utakaa uelewe tena. Lakini namuomba Mungu katika Roho Mtakatifu atusaidie mimi na wewe tuweze kuelewa. Akili inakupa uwezo wa kujifunza, halafu inakupa kutafakari au kufikiri na kuelewa ulichojifunza, alafu inakuwezesha kufanya maamuzi ya busara. Akili inakupa uwezo wa kujifunza, alafu inakupa kutafakari na kufikiri na kuelewa ulichojifunza, alafu inakuwezesha kufanya maamuzi kwa busara juu ya kile ulichojifunza. Kwa mfano, tunafundisha kwa habari ya kutoa fungu la kumi. Fungu la kumi. Akili inakupa uwezo wa kujifunza kwamba Mungu anataka tutoe fungu la kumi. Ni maagizo ya kimungu, ni njia aliyoiweka kwa ajili ya kubarikiwa kwetu. Akili inakupa kujifunza, inakupa uwezo wa kujifunza. Alafu inakupa kutafakari, kufikiri na kuelewa ulichojifunza. Alafu baada ya hapo inakuwezesha kufanya maamuzi. Ndipo unamkuta mtu anahesabu pesa yake, anatafuta bahasha iliko, anaweka kule ndani, anakuja anatoa hapa. Hajasukumwa na mtu, hajalazimishwa na mtu, hajagombwa na mtu. Yani akili imemfundisha, imemtafakarisha, ikamfanya achukue maamuzi ya busara. Lakini ukiona ya kwamba Mungu amekupa uzima, Mungu amekupa afya, ukafanya kazi, ukapata kipato, lakini hukuweza kufikiri, hukuweza kujifunza, hukufanya maamuzi ya busara ya kuja kutoa fungu la kumi, wewe huna nini? Ni kawaida kabisa kwa mujibu wa nini? Wa maandiko. Kwa sababu kama ungekuwa na akili, Akili ingekupa kumjua Mungu. Na akili inapokupa kumjua Mungu, akili inakupeleka kuyafanya mapenzi ya Mungu. Maana yake inakutafakarisha kile ambacho Mungu anataka ukifanye kama mapenzi yake. Ukisha tafakari, akili inakupa msukumo wa kukitendea kazi, wa kufanya maamuzi ya busara, ya kufanya mapenzi ya Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunawafundisha watu kwa habari ya kuomba, kwa habari ya kuomba kwamba pamoja na maombi ya kanisani lazima uwe na private time ya kwako ya kuomba. Ukiona wiki nzima inapita hujajifungia mahali na kuomba, au siku nzima inapita hujakaa mahali na kumlilia Bwana, ujue wewe una matatizo, upstairs una matatizo. Kwa sababu mwenye akili, akili itamwambia, itamtafakarisha kwamba ni kumjua Mungu ni pamoja na kutafuta uhusiano wa karibu na yeye. Leo siku nzima inapita hujauliza neno lake wala hujakaa miguuni pake, unawezaje kusurvive? Unawezaje? Akili itamsukuma, unajua, kwenda kwenye mapenzi ya Mungu. Atatafuta Biblia iliko, atasoma mstari wake mmoja miwili, atakaa chemba, atamwambia, oh Bwana nihurumie. Mungu, kuwepo hai kwangu mpaka leo ni kwa sababu ya upendo wako e Bwana. Mlinde mme wangu kule kazini, oh walinde watoto wangu kule shuleni. Bwana, tukamalize siku hii salama, Mungu wangu. Kwa nini? Kwa sababu akili inakupeleka kuyafanya mapenzi ya Mungu. Glory be to God. Lakini ukiona siku nzima umeperuzi peruzi kwenye Instagram, peruzi peruzi, umemwangalia sijui nani nani, ukaacha, ukatoka hapo sijui ukaingia kwa nini, ukatoka hapo ukafanya hivi, ukatoka hapo ukafanya hivi, bize siku nzima, wewe huna nini? Mpaka iingie kwenye moyo wako hiyo, mpaka iingie na ikuume, ikuume. Ndio maana narudia rudia kila wakati, mpaka ikuume, mpaka hata ukilala kitandani ukae useme, mchungaji alisema nini? Mimi sijaamka kuomba, mimi sina nini? Akili. Mimi nimechelewa kwenye maombi leo kanisani, mimi sina nini? Akili. Mimi sina nini? Mpaka ikuume, mpaka ikae huko ndani. Mimi nimesusa kwenda kanisani, hivi mimi sina nini? Sina akili. Mimi nimekataa kuimba kwenye praise, mimi sina nini? Mimi sina akili. Mimi nimesusa, mimi sina akili. Mimi naamua kwenda nyumbani, nimeamua kuvunja ndoa, mimi sina nini? Sina akili. Mimi nimemnunia mume wangu, sasa jua limekuchwa, Biblia inasema uchungu usiondoke, mimi sina nini? Mimi sina akili. Yaani hilo neno Roho Mtakatifu alirudishe tena na tena na tena na tena na tena na tena na tena. Alafu likishakuja ile kwamba huna akili, huna akili, yaani utaanza kuona aibu mwenyewe ndani. Hey, mimi sina akili, sina akili. Utaenda kujichekesha kwa mmeo, hata kama vipi utajichekesha chekesha tu, kwa sababu unataka akili zirejee, akili zirudi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Kama ni kwenye praise, wewe nenda kaichekeshe chekeshe, kaichekeshe, mradi akili zifanye nini? Zirudi. Kwa sababu kuna lidude lilikukalia pale. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Akili ni uwezo wa kufikiri, fikra. Hebu tuangalie kwenye Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy. Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 19. Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 19 anasema namna hii. Anasema usipotoe maamuzi wala usipendelee uso wa mtu wala usitwae rushwa, kwa kuwa rushwa hupofusha macho ya wenye akili. Rushwa hupofusha macho ya wenye akili. Nataka uone hilo kwamba macho, akili ina macho, akili ina macho kwa mujibu wa Biblia. Na akili ya macho ni fikra, ni fikra ndiyo akili ya macho. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu ukisoma kwenye Wakorintho wa pili Sura ya 4 mstari wa 4 anasema Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao. Yaani hapa sitaki kuacha mtu, naomba niende polepole. Sitaki kuacha mtu. Naona kama kuna mtu namwacha. Nasema hivi, nimekusomea hayo maandiko mawili. Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 19, ambapo inatuonyesha kwamba akili za wenye akili zina macho. Mtu yoyote mwenye akili, akili yake ina macho. Na macho ya akili ni fikra. Kwa hiyo adui akitaka kupofusha macho ya akili zako usione, anapofusha fikra, anaharibu namna yako ya kufikiri. Ndio maana anasema kwenye Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4 kwamba Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao wasioamini. Manake amepofusha macho yao ya akili ambayo ni fikra, ili nuru ya Injili, manake mapenzi ya Mungu yasiwazukie, nuru ya Injili isiwazukie, wakatenda mapenzi ya Mungu. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo shetani anachofanya, anapofusha macho ya akili yako, anapofusha akili zako, namna unavyotakiwa kufikiri yeye anaipofusha. Kwa hiyo akipofusha, namna unavyofikiri haitakuwa sawasawa na vile Mungu anavyotaka. Kwa hiyo kama kitu kimetokea kule nyumbani, utaanza kusema hivi, yani mme wangu kanifanyia hivi, huyu mimi hanipendi, huyu mimi ananidharau, huyu yani inakufanya ufikiri tofauti. Na ukishaanza kufikiri namna hiyo, kitakachoendelea ni nini? Kama hanipendi, kama nafanya hivi, hapa nakaa nafanya nini? Tuachane tu, tuachane. Unakwenda kwenye utekelezaji, kwa sababu fikra zimepofushwa, macho ya akili yamepofushwa, akili haiwezi kufikiri tena. Kwa hiyo maamuzi yako yanakuwa ya hovyo. Kwa nini wameniambia hiki kwenye kwaya, sijui kwenye praise? Kwa nini wamesema hivi? Uwezo wa kufikiri kwa akili yako unapofushwa. Na anakuja mtu mwingine na kuongezea kabisa huo upofu. Anasema hey, hey, amekwambia hivi, amekwambia hivi, anazidi kukupofusha akili yako. Anapofusha. Kwa hiyo uwezo wa kufikiri unaondoka. Uwezo wa kufikiri ukiondoka, maamuzi yako ni ya hovyo, ya hovyo. Ila ukikaa akili zako zikikurejea tena, utajiona jinsi ulivyokuwa hauna akili, ukatenda vya upumbavu. Unamwambia Mungu, nihurumie, nihurumie. Na hizi stage, haya mambo kila mtu haya kwenye maisha yetu, hata mimi nayapitia haya. Kwa hiyo ni mapambano, hata mimi nayapitia. Kuna mahali najiona tena, natafakari nasema, lakini Mungu, hapa akili yangu ni kama ilifunikwa namna hii, ni kama nimekosa akili. Bwana, asante kwa kunirudishia akili yangu, maana ningefanya vibaya, maana ningefanya vibaya. Kwa hiyo shetani akipofusha fikra, anapoteza uwezo wa kufikiri, uwezo wa kutafakari. Kwa hiyo maamuzi yako yanakuwa hayana busara, hayana Mungu. Ndiyo maana Biblia inasema mwanadamu anapokosa au anapopungukiwa na akili anakuwa kama mnyama, anakuwa kama mnyama, kwa sababu anakosa busara, anakosa maamuzi, anakosa busara ya kumsaidia kufanya maamuzi. Anasema mwanadamu anapopungukiwa na akili anakuwa kama mnyama. Maanake matendo yake ni ya ukatili, hana akili sahihi. Ngoja nikupitishe kidogo, nivumilie tu, lakini hii ni somo muhimu sana na nakujengea msingi. Twende kwenye Zaburi ya 49 mstari wa 20. Zaburi ya 49 mstari wa 20. Zaburi ya 49 mstari wa 20. Anasema namna hii: mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili amefanana na wanyama wapoteao. Ni hatari sana. Mwanadamu mwenye heshima kama wewe hapo na mimi, kama wewe na mimi, mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili Amefanana na wanyama wapoteao. Sasa fikiria, uko pale kwenye ndoa, wewe ni mwanaume alafu huna akili, unafikiria ndoa inakakaje huko ndani? Wewe ni mwanamke uko pale ndani alafu huna akili, manake umekuwa kama mnyama. Manake matendo yako yote kule hayatakuwa yenye kuponya hiyo ndoa, yatakuwa ya kinyama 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 kinyama. Fikiria wewe ni mwanakwaya, wewe ni mwana praise, wewe ni Mkristo kanisani, alafu huna akili. Biblia inasema unakuwa umefanana na mnyama. Manake matendo yako yote yanakuwa ya hovyo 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 hovyo, hayana utu. Nilipokuwa na tafakari hiyo, Mungu akanipeleka moja kwa moja kwa Nebukadneza. Mfalme Nebukadneza alikuwa kama sio kutokuwa na akili, basi alipungukiwa na akili. Na Biblia inasema ukipungukiwa na akili, ukiwa huna akili, unakuwa kama mnyama. Soma pamoja na mimi Daniel. Daniel sura ya 4 mstari wa 32 alafu na ule mstari wa 34. Daniel sura ya 4 mstari wa 32 anasema namna hii: nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa kila atakaye awayo yoyote. Mstari wa 34, hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadreza nikainua macho yangu kuelekea mbingu, fahamu zangu zikanirudia. Manake akili zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishie milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Glory be to God. Nebukadneza alikuwa ni mfalme, lakini alikuwa ni mfalme mwenye kujiona, alikuwa ni mfalme mwenye kujisifu, alikuwa ni mfalme mwenye majigambo, alikuwa ni mfalme asiyejali maisha ya watu na wengine, kama wengine wetu tulivyo hapa. Mungu akaambia wewe, sawa sawa neno lake, huna tofauti na mnyama. Mwanadamu aliyekosa akili huwa amefanana na nani? Biblia inasema mnyama. Kwa hiyo Mungu akamwambia sasa, ninaachilia roho ya mnyama ndani yako. Unakwenda maporini, unapewa roho ya mnyama, utakula majani, nyakati saba zitapita juu yako mpaka utakapofahamu, mpaka akili yako itakapokurejea, ukatambua kwamba aliye juu ndiye anayemiliki. Glory be to God. Mimi nakwambia unaweza ukajivuna kwenye utumishi wako, unaweza ukajivuna kwa sababu ya hali ulionayo, usimtambue Mungu aliye hai. Unaweza ukajivuna na kumdharau mumeo au mkeo, unaweza ukajivuna na kudharau majirani wako, unaweza ukajigamba kwa namna iwayo yote, ukashindwa kuutambua ukuu wa Mungu juu yako, kama vile Nebukadneza alivyofanya. Oh, nataka kukwambia namna hii ya kwamba wewe kwa mtindo huo huna akili, na kwa sababu hiyo umefananishwa na mnyama. Oh, Mungu anaweza kuachilia nyakati saba zikapita juu yako, ukaenda unajua kwenye mapori, ukapewa roho ya mnyama mpaka utakapojua ya kwamba Mungu aliye hai ndiye anayekuwezesha kwenye mambo mengine yote. Glory be to God. Nebukadneza alikuwa hajui kwamba kustawi kwa ufalme wake kulitokana na mapenzi ya Mungu aliye hai, kwamba neema aliyokuwa nayo ilikuwa imetoka kwa Mungu aliye hai. Alikosa huo ufahamu. Mungu akamwambia, nitakutia adabu mpaka upate akili. Akili itakufanya unijue mimi. Ukishanijua mimi utatenda mapenzi yangu, Nebukadneza. Glory be to God. Ndio maana alipopitishwa kwenye nyakati saba akiwa amebeba roho ya mnyama namna hii, anakula majani, Nebukadneza akasema, mpaka nilipojua, fahamu zangu ziliponirejea, nikajinyenyekeza, nikajua ya kwamba Mungu aliye hai ndiyo anamiliki katika falme za wanadamu. Glory be to God. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nakwambia tuondoe kiburi, tuondoe majivuno, tujue kwamba vyote tulivyo navyo hivi tulivyo Mungu aliye hai. Tumuombe Mungu atupe akili, akili ile itupe kumjua yeye, kumjua yeye kutupe kufanya mapenzi yake kwenye kanisa letu, majumbani kwetu, ofisini kwetu. Oh, kwa namna hiyo tutaweza kupata kuneemeka na utukufu wa Mungu aliye hai. Vinginevyo haiwezekani. Anasema hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadneza nikayainua macho yangu kuelekea mbingu, fahamu zangu zikanirudia. Manake akili yangu ikanirudia. Usiponyanyua macho yako na kuzielekea mbingu, utaona uweza wako wewe, utaona utajiri wako wewe, utaona uzuri wako wewe, utaona kiburi chako wewe. Lakini ukiinua macho namna hii utamwambia, oh my God, mimi si kitu Bwana. Hata kama ninaimba mimi si kitu, hata kama ninahubiri mimi si kitu, hata kama mimi si kitu. Yote haya ni kwa ajili ya uwezo wako. Mpaka utakapoinua macho yako katika mbingu, ndipo akili itakurudia. Utajua ya kwamba Mungu aliye juu sana ndiye anayetawala katika ufalme wa wanadamu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Glory be to God. Bwana asifiwe. Nebukadneza alikuwa hana akili. Mungu alipomuondolea akili, alikuwa hana tofauti na mnyama. Kwa sababu alikuwa hatendi mapenzi ya Mungu, kwa sababu alikuwa hana akili. Lakini alipopewa akili, maanake alifika mahali mpaka akawa anasema kabisa, anasema Mungu wa Daniel ndio ahimidiwe. Maanake akili saa hiyo imekuja. Anajua kwamba kumbe kuna Mungu ambaye ndiye anamiliki vitu vyote. Ukiwa hauna akili utadhani kwamba maisha haya yako mikononi mwako. Lakini ukiwa na akili, kila kitu utakabidhi mikononi mwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukiangalia Zaburi ya 32, Zaburi ya 32 mstari wa 9. Zaburi ya 32 mstari wa 9. Zaburi ya 32 mstari wa 9 anasema hivi, anasema msiwe kama farasi wala nyumbu walio hawana akili, kwa matandiko ya lijamu na hatamu sharti kuwazuia hao, au hawatakukaribia. Msiwe kama nyumbu au farasi. Unaona watu wanasemaga angalia manyumbu hayo, manyumbu hayana nini? Hayana akili. Bila kuyapiga piga hivi hayawezi yakaja karibu na wewe. Ndio maana farasi anawekewa lile ligome, lile lijamu hapo, ili kumfanya aje karibu na wewe. Usipomwekea ile, haji karibu na wewe. Kwa nini? Kwa sababu hana akili. Ukiona wewe unakwenda mbali na Mungu, hutaki kurudi karibu na Mungu, ujue wewe huna akili. Mpaka Mungu akupige pige ndio umrejee karibu na yeye. Anasema msiwe kama farasi ambao hawana akili, mpaka umwekee limti ndio aje kwako. Kule ni kukosa akili. Mpaka Mungu akupige pige ndio urudi kwake. Hapana, njoo kwake, hiyo ndio akili. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kwenye Timotheo wa pili mstari wa pili, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 7, anasema Bwana Mungu atakupa akili katika mambo yote. Katika mambo yote. Mambo ya ndoa atakupa akili. Mambo sijui ya huduma atakupa akili. Maana yake atakupa ufahamu. Atakupa ufahamu. Kwa hiyo cha msingi ni kumng'ang'ania Mungu. Lakini ukiwa wewe ni mpumbavu, kama Biblia inavyosema kwenye Zaburi 14 mstari wa 2, ukiwa ni mpumbavu huwezi kupata akili ya kuishi kwenye ndoa yako. Huwezi kupata akili ya kuishi kwenye, ya kufanya namna kwenye biashara zako, ya kufanya mambo kwenye huduma. Huwezi kupata akili. Anasema Mungu atakupa akili katika mambo yote, katika mambo yote. Mwambie Mungu, nimeumizwa hapa, sijui, naomba unipe akili, nafanyaje? Mungu atakupa akili. Mungu, hapa mambo hayajaenda sawa, naomba unipe akili. Mungu atakupa akili. Mjaribu uone. Sifundishi nadharia ndugu zangu, nafundisha mambo ambayo nimeyaishi. Kuna mahali unafika akili Akili yako haina matunda, haielewi ifanye nini. Mnaweza mkabaki mnalaumiana, mnaweza mkabaki mnapigana, lakini mwambie Mungu, tusipigane, tusilaumiane, tupe akili Bwana, tujue tunatenda mapenzi yako namna gani, tunatoka tokaje hapa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Ndugu zangu, akili ni kama pambo fulani ambalo ukilikosa uzuri wote ulionao unaharibika. Uzuri wote ulionao unaharibika. Ndio maana kwenye Mithali sura ya 11 mstari wa 22 huwa namfundisha mwanangu sana kwenye mstari na anaujua kwa kichwa. Mwanamke mzuri asiye na akili. Mwanamke mzuri asiye na akili ni kama dhahabu katika pua ya nguruwe. Maana yake nini? Maana yake thamani ya mwanamke iko katika akili yake, sio uzuri wake. Sio uzuri wake. Thamani ya mwanamke iko katika akili yake. Anasema mwanamke mzuri asiye na akili ni kama pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe. Unajua dhahabu, pete ya dhahabu, alafu umeweka kwenye pua la nguruwe. Si unajua pua la nguruwe kwenye matope linaenda, kwenye nini linaenda. Kwa hiyo hata ile dhahabu haionekani tena kama dhahabu. Mwanamke mzuri asiye na akili, matendo yake ni hovyo, linaingia huku, linaingia huku, matokeo yake hata ule uzuri hauonekani. Watu nasema huyu dada ni mzuri lakini huyu dada ni mzuri lakini kaangalie mdomo wake. Huyu dada ni mzuri lakini kaangalie matendo yake. Huyu dada ni mzuri lakini kwa nini hana akili? Hana akili. Thamani ya mwanamke ni akili, lakini vile vile thamani ya mwanaume ni akili. Biblia inasema akili ni uwezo wa kufikiri na kutenda kwa busara. Kwa hiyo mwanamke asiye na akili maana yake hafikiri na hatendi kwa busara, ni kukurupuka tu, ni kufanya maamuzi tu, maana yake hana akili. I wish wanawake wote wangesikia hii duniani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akili ni uwezo wa kufikiri na kutenda kwa busara. Yaani kuumizwa kwako sio tiketi ya kufanya hayo maovu au mabaya unayoyafanya, kwamba si alinifanyia hivi, si alinifanyia, ndio maana mwanamke mwenye akili ana uwezo wa kufikiri na kutenda kwa busara. Yeye mbona akachukua ana mke mwingine kaenda. Kwa hiyo mnaanza kufanya nini? Mwanaume kapita njia hii, wewe unapita njia hii. Huna akili. Kwa sababu Biblia pia inasema, tutaona huko mbele, mtu yoyote azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwenye Mithali, hana akili kabisa. Manake ukizini na mwanamke bila utaratibu wa kimungu, wewe huna nini? Hata msiposema, lakini najua imeshakaa moyoni tayari. Imeshakaa moyoni. Kwa hiyo nikawa namwangalia Abigail kwenye Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari wa 3. Anasema Abigail alikuwa mzuri wa uso na mwenye akili. I like it. Hakuwa mzuri tu wa sura, lakini alikuwa mzuri wa uso na mwenye akili. Manake alikuwa anajua kutenda kwa busara. Hapo ndipo thamani ya mwanamke inaonekana. Mwanamke yoyote mzuri asiye na akili, Biblia inasema ni kama dhahabu katika pua ya nguruwe. Uzuri wake unakosa thamani kwa sababu matendo yake yamekuwa ni ya hovyo. Matendo yake yamechafua uzuri wake kwa sababu hana akili. Mwanamke mwenye akili, akili itampeleka kwenye mapenzi ya Mungu. Ataumizwa lakini atabaki kwenye mapenzi ya Mungu. Ataumizwa lakini atabaki kwenye mapenzi ya Mungu. Atafanyiwa vibaya lakini atabaki kwenye mapenzi ya Mungu. Huyo ni mwanamke mwenye akili. Ninawaombea vijana wangu wote hapa ndani wapate wanawake wenye akili. Glory be to God. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukawa Shetani akakuondolea akili, akakuondolea akili, akakuondolea akili. Watu watasema yule dada mzuri, lakini hana akili. Wameona nini? Wameona matendo yasiyokuwa na yasiyokuwa na busara, kwa maana fikra zimepofushwa. Fikra zimepofushwa. Kama fikra zimepofushwa, maana yake huwezi kufikiri, huwezi kutafakari, huwezi kuelewa na huwezi kutenda kwa busara. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. At least pale nilipokuwa nataka kufika nimefika, na kesho tutaendelea sehemu nyingine, nitakuwa nikikuonyesha aina tofauti tofauti za akili. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ungekuwa umeshasimama kwa miguu yako, waimbaji mmeshafika hapa mbele. Ninahitaji kumuona mtu anayemuomba Bwana na kumwambia Bwana, ninaomba unipe akili katika mambo yote. Ninaomba Bwana mabwana unisaidie. Oh, niweze kuwa na akili ili niweze kukujua wewe, niweze kuyatenda mapenzi yako e Bwana. Maana nikikosa akili siwezi kuyatenda mapenzi yako. Nikipungukiwa na akili, kiwango changu cha kutenda mapenzi yako kitapotea, mapenzi yako kitapotea. Mwambie Bwana mchana wa leo, ninahitaji kuwa na akili e Bwana, ili niweze kuyatenda mapenzi yako kwenye ndoa yangu, niweze kuyatenda mapenzi yako kwenye utumishi wangu, niweze kuyatenda mapenzi yako kwenye ujana wangu. Ninakataa hali ya kutokuwa na akili, ninakataa upofu wa fikra, ninakataa kupofushwa macho kwa damu ya mwana kondoo. Ningekuwa mimi wewe, ningekuwa nimeshaanza kufungua kinywa changu. Fungua kinywa chako na kumwambia Mungu aliye hai. Glory be to God. Yes.
Mataifa yote yanakufahamu
Mwabudu Mungu aliye hai. Yes.
kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote
Yes. Nyanyua mikono yako kwa Bwana.
yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiye.
Oh, peleka macho yako ufahamu wako. Funika macho yako ili usipoteze utulivu mbele za Bwana.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Tafakari Mungu. Yes. Bwana, tupe ufahamu Bwana. Tupe akili Mungu wetu. Yes. Yamkini tumefungwa fahamu zetu.
Mataifa yote
Yamkini tumefungwa akili zetu.
yanakufahamu
Rejesha ufahamu.
kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Yes, Lord.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu. Mwambie Bwana, mataifa yote yanakujua wewe,
Yote yanakufahamu
kuwa wewe,
wewe ni Mungu.
kuwa wewe Bwana. Ndiye tena mataifa yote yanakujua wewe Yesu, kuwa wewe, kuwa wewe Bwana. Sema tena, mataifa yote
Akili zako kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa,
Akili zako zifunguke kwa damu ya Yesu. Akili zako zifunguke kwa damu ya Yesu. Akili zako zifunguke kwa damu ya Yesu. Moto wa Yesu